Kasi Media. Wow.
Leo niko na ndugu yangu hapa wa damu. Blaza, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu, salama.
Safi. IDRISS KITAA.
Kasi Media nawaona hapo ndugu yangu.
Fresh bana.
Ni cha mtu uliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu. Kwa karibuni katika mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa karibuni sana.
Makao makuu.
Yeah, hapa ndo town bwana, Dar es Salaam.
Nakubali. Unajua mara kwanza tulikutana pale nadhani kwa MSIZWA. Niona pale ulikuwa unaamsha sana hype na nini. Hivi kumbe kule upande wa pili kumbe unaweza sana.
Bwana, mimi ni mbali na kwamba ni mtu ni mtangazaji, lakini pia ni MC, nafanya mashughuli yote ya harusi, kitchen party sijui nini. Wewe ukitaka hata kwenda kumzingua mtu wako kakuharibia kwenye kazi, wewe nialike.
Kaiba.
Shughuli yote kaiba kafanya nini, yani hatakiwi hata kupelekwa sehemu yote, sisi tunamalizana naye sisi wenyewe. Kwa hiyo ni katika Mwenyezi Mungu vipawa ambavyo ametupa ndani yetu katika namna ya kuweza kutupa ushawishi. Ndio maana wewe ukashangaa ukaona kwamba Blazameni, lakini ukanikuta pale na hype, napanda kwenye speaker nafanya nini, mambo mareshi meupe, lakini na leo pia tunakwenda kukiwasha tena kwa mara nyingine pale baadaye baadaye.
Washa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ambayo ametupangia.
Hivi ukaribu wako na MSIZWA uko vipi hasa?
MSIZWA bwana ni kitu kimoja. Mimi kwetu nyumbani kwetu sisi tupo watoto watano. Tuko watoto watano. Kaka yetu wa kwanza anaitwa Khalid. Yuko South Africa. Umeshanifahamu vizuri, yuko South Africa, ambaye huyu umri wake ni sawasawa na MSIZWA. Kwa hiyo wanafahamiana kwa sababu wameaso wote South Africa. Ehe, mtu wa kwetu wa pili ni dada yangu anaitwa Aisha. Yeye kaolewa kidogo na mume wake hapo, kwa hiyo atumwe nani, lakini nani kakaangu mwingine wa tatu anaitwa Mohamed, ama anaitwa Good Luck kwa jina la South Africa. Kwa naye pia anafahamiana na nani? Na MSIZWA. Alafu pia kakaangu mwingine anaitwa Rashidi yuko Swaziland. Ehe, ambaye pia anafahamiana nani? Na MSIZWA.
Mataja mataifa.
Ehe, alafu mimi sasa ndo watano wa mwisho ambaye niko hapa Tanzania, ndo niko na mama. Kwa hiyo ukiangalia MSIZWA anafahamiana na kaka zangu karibu wote, kwa sababu wote wanafahamiana Swaziland na South Africa ni karibu. Kakangu Mohamed ama Good Luck wanafahamiana naye, kakangu Khalid wa kwanza pia wanafahamiana naye. Kwa hiyo MSIZWA anafahamiana naye katika maisha tu ya kibinadamu, anawafahamu kaka zangu. Kwa tumekuwa na yeye anakuwa miongoni mwa kaka zangu ambao nawafahamu pia.
Kubali.
Yeah.
Wewe ni familia ya Wasafi na pia kwa upande mwingine MSIZWA ni kama familia yako pia.
Ndio.
Ni familia zako mbili hivi. Unavyosikia MSIZWA anasema kwamba amekuwepo before hata hii familia ya Mama Dangote kuja hapa mjini na kufanya mambo anavyofanya sasa hivi. Anaona kama kawatangulia yale maneno yake anayosema kule mtaani huko kwenye vyombo vya habari unayasikia lakini.
Sasa hiyo ni mahusiano yao wenyewe. Yaani huwezi, mimi siwezi kaenda kumuuliza sasa dada yangu eti umekutana wapi na shemeji. Yaani ni kitu ambacho kufanya nini? Hakiwezekani hata siku moja. Lakini hayo ni maneno yao wenyewe. Unajua wapenzi wana namna yao wenyewe walivyokutana, walivyokubaliana na mwisho wa siku watakavyokuja kufanya nini? Kuachana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hata akitokea mmeachana, mmeachana kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo ni wao wenyewe ndio watajua. Sasa sijui, siwezi kumjaji mtu yoyote kama MSIZWA anasema kweli ama ESMA anasema kweli ama familia inasema kweli ama familia hii inasema kweli. Kwa hiyo wao ni wao wenyewe, wakiamua palanganyane ndio hivyo. Sisi tutaingia pale ambapo kuna umwagaji damu unaingia katikati, ndio tunakuja kuamulia. Lakini kwenye maneno tupianeni tu maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo ni kitu cha kawaida, lakini sasa wao ndo wanajua kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida. Ndio maana nasema usiwaingilie wapenzi wakigombana, shika jembe ukafanya nini? Ukalime, kwa sababu huwezi kuingilia wapenzi hata siku moja kwenye mahusiano yao.
Ukisikia kwamba watu wanasema kwamba ESMA na alimtongoza MSIZWA, kwa hiyo unavyomfahamu ESMA, ni kweli alimtongoza mshikaji ama ni maneno ambayo anaongea tu jamaa?
Bwana, mimi sijui, lakini katika msingi ambao naufahamu kabisa wa dhati katika taifa letu la Tanzania, katika experience ambayo nimeipata ya mahusiano ambayo nimeipata, sio kubwa lakini ndogo kiasi, hakuna mwanamke wa Kitanzania ambaye anaweza kumtongoza mwanaume moja kwa moja.
Fahamu.
Tusidanganyane, tuseme kwamba eti mwanamke atoke tu huko, atakuangalia, atakupa ishara, lakini hakuna mwanamke ambaye atakuja kufuata akasema oya kasi, sikiza mimi nimekuelewa mwanangu. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo sasa pengine ameongea kila namna tunavutiaga, si unajua tuko kuna back from America, unajua ile ni yeye ananielewa, unajua zile mikogo haizuiliki, lakini mimi sijawahi kuona mwanamke wa Kitanzania akimtaka mwanaume.
Ananielewa mimi.
Sijawahi kuona hata siku moja. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuthibitisha hiyo kauli eti kwamba Esma. No, na Esma namfahamu. Esma ni binti mwenye aibu. Ni binti mwenye haiba.
Ya kwenda.
Ni binti mwenye soni. Unajua soni?
Inakuwaje
Soni manake ni aibu. Soni manake ni binti yule kwamba asalamu alaykum akutazami, anatazama chini, anaangalia chini.
anaangalia chini.
Macho apeleke juu, pepesi pepesi. Ndio tunaita binti huyu ana soni. Yaani binti huyu ana aibu. Esma ana aibu, hata tukifika sisi kaka zake Esma sababu ili chukua kitambaa tu kashone, umeshatufahamu vizuri. Sasa leo Esma mkodolea, mwambia mimi nakutaka wewe kweli jamani, yani kitu ambacho cha ajabu kidogo, lakini kimsingi niseme kwamba kwa mazingira ya Kitanzania mimi nitakuwa mwisho kukubali kwamba Esma ametongoza. Yaani nitakuwa mtu wa mwisho kabisa, nitakuwa mtu wa mwisho.
Unalikataa.
Hilo nilikataa, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa. Sijui, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafahamu, lakini nitakuwa mwisho kuamini hivyo kwa sababu Watanzania, mabinti wengi wa Tanzania hawajajengewa. Unajua binti wa Kitanzania akakutamani kabisa, lakini hawezi kuja kukwambia kwa sababu ya kuumbwa na ile haya, ile haiba ya mtoto wa kike. Kwa hiyo ile haiba ambayo Mwenyezi Mungu katuwekea ndo huwezi kudetermine hicho kitu. Kwa hiyo kimsingi mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba eti Esma ndo ali, hapana, sija.
Babu Idi, tuliweke sawa hili swala. Mimi naamini kuna watoto wakali sana wengi ambao wanaku-DM kwenye Insta yako pale. Umeona tukiangalia picha zako zile na nini, uko Wasafi na nini, brandi kubwa, DM zile za watoto wa kike zile. Je, kutongoza kweli?
Sasa ndo maana nakwambia, yani sasa, yani ilivyofuata kama nani, MSIZWA kaongea akasema kwamba labda yani kama ilitokea ni kwamba Esma kamfuata moja kwa moja, kamwambia bwana, nataka mimi nakupenda. Ni kitu ambacho unajua DM zetu tunatumia, unaweza akakutumia kifua kiko umeshanifahamu vizuri, kifua kiko kimejiachia.
Kimejiachia.
Yaani wewe mwenyewe unaelewa kabisa hapa natakiwa nifanye nini, jiongeze. Kama una mtu inabidi ufanye nini, ujiongeze. Mwingine anakuambia hi, hello, you are handsome, umeshanifahamu vizuri, napenda rangi zako, napenda ndevu zako, umeshanifahamu vizuri. Maana ndevu nayo ni mtaji, umeshanifahamu vizuri.
Watu wanaelewa.
Kwamba napenda ndevu zako, napenda nini. Sasa hiyo ni jukumu lako wewe kuweza kusema kwamba unarudufu, unarudisha ama vipi. Lakini ile mwanamke kutoa maneno moja kwa moja kwa Kitanzania bado sijaona hiyo kauli kusema kweli.
Kabisa.
Kabisa.
Okay, sawa.
Sijaona kwa mwanamke yote mwingine Kitanzania Tanzania sijui, labda nifundishwe zaidi. Lakini najua kwa maadili ya Watanzania tumefundishwa mwanaume ndo mtu wa kwanza kumtamkia mwanamke. Mwanamke anaweza akakuonesha tu vitendo. Anakuvalia kimini, anakutega, anakufanya nini na nini na nini. Hayo mambo yapo.
Tumia picha ya mtoto.
Kwenye DM mtu anaweza kukutumia tu akakuachia bega liko wazi, kuna utatu fulani hivi, wengine kuna utatu unajaa.
Yeah.
Lakini sio mwanamke kukwambia moja kwa moja kwamba mimi nafanya nini nakutaka. Sasa sijui, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Lakini kwa ninavyomjua Esma kwa maadili ya Kitanzania, ambao kwa sababu kila tamaduni na nani, kwa wazungu ingekuwa kawaida, ningesema ni kitu cha kawaida. Kwa sababu tunaenda South Africa. Mimi South Africa mwanamke anakufuata kabisa club, anakuambia babu wewe nakutaka wewe.
Kabisa.
Twende, anakufuata. Nakulipa hii na kesho asubuhi amjuani.
Na unapewa na pesa.
Unapewa na pesa amjuani. Sasa usininukuu hiyo kanisababisha matatizo kwenye ndoa yangu, hapana, natolea mfano.
Zamani ilikuwa.
Sio zamani, natolea mfano. Tuendelee.
Bana, na mpango wa kwenda South. Bwana, Mashamsham sasa hivi umeutapisha mji. Instagram sasa hivi imechechamaa. Watu wanasema Mashamsham bwana sasa hivi wako against na kapo ya Kajala pamoja na Harmonize. Mmezusha maneno kwamba kapo imekufa, lakini jana Harmonize amewajibu. Ameweza kuposti picha akiwa na Kajala na Kajala ameweza kuriposti, na kingine pia ameongezea kwamba ana ujauzito. Tuanzie kwanza hapa. Taarifa za kwamba wale walikuwa wameachana Kajala na Harmonize mlizipataje nyinyi na amekuja kuwajibu?
Taarifa bwana, sisi ametuletea sio sisi.